Mr. Lawrence, mambo vipi?
Naam, safi salama.
Ah, salama kabisa. Asubuhi nyingine.
Asubuhi njema, tumeamka kama kawaida, tuko station hapa tuna refresh akili kabla ya kwenda kwenye majukumu. Si hali yako?
Jana ulienda kwenye mkutano?
Ah, sikuwa na sifa za kwenda kwenye mkutano.
Wewe ni mpiga kelele, sio mwanachama.
Sio kila jambo kila unatakiwa kushiriki, maana sikio ukiwa umekwama wanakuwakilisha wenzio, ndio maana tuko wengi.
Lakini wewe ni mwanachama.
Kwamba unapokuwa hutaki kuwa kila mtu aende kwenye tukio, kwamba wanapoenda wengine wanakuwakilisha kutokana na dharura na mambo mengine yaliyokuwepo, unabaki kwani.
Wewe ni mwanachama.
Mimi ni mwanachama.
Kadi unayo.
Yeah.
Ah, kikubwa zaidi jana kilichokufurahisha ni kipi katika mkutano ule?
Kikubwa kinachonifurahisha ni muongoza maono bilionea Mo Dewji. Nafikiri anaanza kuzungumza kusema kwamba transformation ikamilike, aweze kuweka hela tujenge viwanja vya mazoezi, tujenge hosteli. Nafikiri ndo timu kubwa zinavyoendeshwa hivyo, kwa sababu huwezi kuendesha timu unategemea kukodi hosteli, kutegemea uende huku na hama viwanja si na nini. Ukishajenga basic ya timu, unataka kuwe na hosteli zako, uwe na viwanja vyako vya kuhudumia academy. Kwa sababu leo unasema na timu za vijana, lakini kama huna uwezo wa kuzihudumia itakuwa ni hadithi ambayo haiwezi kukamilika. Kwa hiyo nafikiri maono yake kwamba kuipeleka Simba kuchukua klabu bingwa na kuifanya Simba kuwa giant ndani ya Afrika ni pamoja na kuwa na miundombinu hiyo ambayo inakuruhusu unapokuja na wageni wajue maktaba yako iko wapi, ambapo historia ya Simba wanaipata kwa. Lakini pale ukiwa upo sehemu yako ambayo umejenga viwanja vyako, umejenga hosteli zako, wanatembelea watu ambao wanatoka mbali kuja kuona mafanikio ya Simba.
Kumbe nyinyi mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba ndani mna fitina.
Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa. Mwanadamu yeyote ndivyo alivyoumbwa na taasisi zote zina mambo hayo. Anapozungumza ukweli kwamba anazungumza twende na falsafa ya nguvu moja. Anapozungumza majungu na fitina, ndivyo wanadamu tulivyo, kwa sababu ndio maana leo hii kuna makanisa, kuna misikiti kwa ajili ya kuwekana sawa, kwa sababu matatizo hayo kwa mwanadamu yapo, huwezi kulikwepa. Kama ameumbwa kuwa mwanadamu, majungu anakuwa nayo na fitina zipo ndani ya mwanadamu.
Unahisi alichokisema Mo, muache fitina na majungu, kinaweza kukamilika ndani ya Simba?
Ni ngumu kwa sababu muda mwingine mtu anakuja kuleta fitina baada ya kuwa labda ametoka kwenye ugali, anaweza akatoa maneno hayo. Watu wengine anakuwa ndani ya ugali kwa sababu wakati anakula yuko kwenye uongozi anakuwa yupo pamoja. Akitolewa kwenye uongozi anaanza vitu ambavyo havipo. Muda mwingine kwa sababu vitu ambavyo unaweza ukashauri uongozi, kama unaona kuna jambo linaenda sawa, viongozi wale uko nao karibu, si uende kwa wapi ukatoe ushauri kuliko wewe ambao una nafasi kubwa ya kuwafikia viongozi. Unapokaa kwenye maiki kwanza kuongea vitu vibaya, unaonekana ni mnafiki, na wakati ukiwa kwenye uongozi vitu vile ukuwahi kuviongea. Kwa unapokuja kuongea labda kwa sababu uko pembeni, kweli ni unafiki na unaleta ukakasi ndani ya yule ambaye anayeongoza timu. Unapokuwa tayari unamuongelea maneno mabaya wakati una uwezo wa kumfikia na kumshauri. Nadhani maneno muda mwingine yanaonekana ni unafiki kwa sababu kila ambacho ukweli wa kumsaidia mtu uende ukaongee naye, unaongea pembeni na uko ni mnafiki. Lakini kama utamfikishia ujumbe moja kwa moja ni kujenga na kuweka sawa. Unafiki unakuja kwa kuongea pembeni wakati uwezekano wa kumpata Lawrence unao, unashindwa kumfuata Lawrence kumwambia, unaanza kuongea pembeni. Ndio hicho ambacho umeongea Mo. Kama watu wana mawazo ya kuijenga Simba, kuonekana sehemu kuna mapungufu ya Simba, wafuate management ya Simba, waeleze kwa ajili ya mafanikio ya Simba. Lakini wanapoongea pembeni ndio mwanzo wa majungu na unafiki aliyoongea mwekezaji wetu Mo Dewji.
Lawrence, mlianza ligi kwa moto, lakini mechi ya tano dhidi ya Coast mmeonekana kutoa sare. Ni spidi imepungua. Ni sahihi dawa yenu imeanza kupatikana?
Mimi niseme kila anavyoongea mtu ni sahihi anachoongea, lakini ukweli ulivyo Simba msimu ni bora. Hata watu wote wanajua, hata waandishi wanajua. Kutoka sare sio jambo, ni matokeo ndani ya mpira kwamba kuna kufungwa kutoka sare, lakini haiondoi dhamira uliyokuwa nayo. Sawa. Hakuna timu utasema leo hii hata kama wao waliofika unbeaten 49 Yanga hawakuwahi kuzungumza kwamba sisi tutafika unbeaten hizi. Kila mechi inakuja na approach yake, lakini lengo haliwezi kufa. Wanafungwa Madrid, wanatoka sare Man City, ndio soka, ndio ladha ya mpira. Kwa hiyo muda mwingine hata yule jirani yako, sisi tumewakamatia zaidi ya wiki mbili. Walikuwa waongee ndani ya wiki mbili zote toka mechi ya Real Tripoli zile kule ugenini, tukaja hapa tukaenda na Azam, tukaenda Dodoma Jiji, karibu zaidi ya wiki tatu.
Lakini walikuwa wanashinda.
Mungu sio wasi. Walikuwa na shida goli moja. Leo hiyo wanaposema sisi tumekutana na Dodoma Jiji, timu imekamilika, wamekutana na Kagera, wamekutana na KMC.
Lakini wanapata pointi 3.
Matokeo ya sare au kufungwa ni matokeo ya mpira, lakini hayaondoi lengo kwamba Simba msimu ni ubaya ubwela. Sio kwamba tumepunguza spidi. Tuwasifu na Coast. Hakuna mpira wa kucheza wewe peke yako. Yaani mpira sio kwamba wewe baba unaongea na watoto wako ni wa kupiga makonze. Mpira mnakutana watu 11 na wao wamesajili, wanapambana na wao wanahitaji pointi. Timu zote 10 na ngapi zilizosajiliwa zilizo kwenye ligi zinastahili. Timu 16 zote zinapambana kwa ajili ya pointi. Kwa hiyo leo hii Simba kunyang'anywa pointi mbili, mimi niwapongeze Coast, wamecheza vizuri, lakini Simba haijatoka kwenye lengo. Simba lengo liko pale pale. Na ukiona maneno mengi kutoka kwa nyinyi waandishi na mashabiki wengine wa upande wa pili ni kwamba Simba msimu huu iko bora. Kama isingekuwa bora usingesikia maneno hii. Msimu uliopita tumetoka sare tukapoteza zaidi ya mechi mbili. Ukusikia hadithi walijua kwa sababu ndo hali tulionayo. Lakini leo hii ukisikia tumetoka sare wanaanza kuongea, wanajua ubora wa Simba msimu huu. Kwa hiyo target yetu haiwezi kutoka, target yetu ni kwamba msimu ni ule ule ubaya ubwela. Hii muda mwingine ni kama wametuchokoza, kutukumbusha kwamba tusiamini kwamba Kazi tumeimaliza kwamba wapo watu tunaendelea kupambana kwa kutoka sare ni kutufanya tuwe imara zaidi na tuongeze. Na saa zingine wacha wapige kelele, mtego unawaita tarehe 19.
Wanasema kama umeweza kutoa sare na Coast, wananchi utawaweza tarehe 19, utaweza kuzuia mziki wao?
Ni hadithi, ukikaa na watu wa upande wa pili au wanaosema nyuma wana mwiko, ndio maneno yao. Wana maneno ya ajabu ambayo muda mwingi kuwasikiliza unauliza ni watu wa mpira kweli au ni watu walizungumza hapo wakasema Chama hawezi kucheza Yanga, Chama yuko, ndio maneno yao, yani kama sigara kali. Wanawashwa huku na huku, yani ukiwasha huku unavuta, ukiwasha huku unavuta. Kwa hiyo ukikaa na mtu wa namna hiyo huwezi kumchukulia, unamchukulia alivyo na akili zao. Yao kutoa leo sare na Coast wanashangilia. Na mimi nikwambie tu ndugu yangu, huo ndio ubingwa wao msimu huu. Ile sare na Coast ndio ubingwa wao msimu huu. Huwezi kushangilia kiwango kile. Na unakwambia tumewakamatia wiki mbili wako kimya. Wameshinda goli 6 na CB, hawakuwa na amani. Mnyama kaenda kule katoka sare, kaja hapa kambomoa mtu Al Ahli Tripoli, wakasema tunaenda Zanzibar siku na kufungwa, wengine wakawa na hadithi anatoa 500,000 wakati ukimsacha hata 20,000 mfukoni hana. Ndio akili za watu wa nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu anapoongea kusema hivyo, si watatuweza, sio kufanyaje. Tunazungumza kama tumekutana nao na wametufunga goli moja na timu ilikuwa ina wiki mbili. Leo hii wanakuja kuzungumza nini? Leo hii wanawaimba wachezaji ambao sisi sio sisi tunaimba. Sisi wenyewe kama Simba ndio maana tunasema tunamleta Mpanzu. Ile Simba tunayotaka bado haijawa, lakini wao wenyewe tayari wanatoa milio. Kwa hiyo kama wanatoa milio wanajua Simba ubora wake ukoje. Ndio maana tumeleta Mpanzu. Ndio maana tunaleta wachezaji kama wale. Wao wanasema timu imechanganya, lakini si wenyewe wenye timu nasema tunapotaka lengo letu bado halijawa. Hii tu iliyopo tayari inawapa changamoto na wanakosa usingizi. Kuonyesha ambacho aliongea hata wanachama wao Dosa, ni kweli wanakosa usingizi. Angalia walivyotoka ndani ya majumba, kelele kila saa, wametoka sare, wametoka sare. Ni sehemu ya matokeo ya mpira. Sawa. Kutoka sare haimaanishi kwamba Simba ndo amekosa ubingwa. Bado na mechi mbili na wao wakinipa pointi 6 wanasemaje? Maana unazungumza hivyo kama mechi umeiamua. Hawezi kuwa hivyo, tuheshimu football. Mpira bado unachezwa na bado tuko uwanjani. Kama Coast kapata pointi 1 kwa Simba, wao wanashindwaje kutupa pointi 3? Game bado oni.
Musa Pinpin Kamara aendelee kupewa nafasi au Aishi Manula arudi katika milingoti mitatu?
Golikipa bora sana, golikipa bora sana. Magolikipa bora huwaga wanafungwa magoli ya namna ile. Emmanuel Nua amefungwa mechi na Aston Villa, nafikiri watu wanaofuatilia mpira juzi tu. Huyo mwenyewe anayesema golikipa wao bora ambaye amesema hajamfikia golikipa wao.
Diarra.
Sopu kamfanya mambo mabaya. Kuna mchezaji mmoja si wa JKT Tanzania naye kamfanya mambo yale yale. Vitu ambavyo mtu mwingine anahadisia. Yaani uzuri kwamba niseme diski za kuhifadhi kumbukumbu ni ndogo kwa watu wengine. Yaani ukishakuwa shabiki ambaye unakaa na mwiko nyuma, una shida ya kufikiri na una shida ya kuhifadhi diski. Tuhifadhi kumbukumbu kwamba makipa wazuri ndio wanafungwa magoli yale. Sawa. Amebahatisha, ni goli ambalo unaweza kusema hata ukimuuliza sio kwamba lengo. Alikimbia akatazama akaona kipa katoka, kaijaribu. Ingeenda kugonga ikatoka nje, huenda ungemlaumu kama ungetulia ukapasia. Kwa amejaribu na kafanikiwa. Makipa wazuri wanafunga magoli namna ile. Mechi na Aston Villa tumeona jamaa kaingia kutoka sabu, Manuel Neuer, mechi iko bila bila, kasogea, watu wamemchungulia wamefunga kule. Kwa hiyo kama la kufungwa zile goli mbili haiondoi ubora. Kama alifungwa goli 3 na Sopu na alichunguliwa akafungwa magoli kama yale na baki kuwa golikipa bora. Kwa mechi hii sidhani kama mimi naweza kumtoa, nadhani kama bado ni bora na ataendelea kuwa bora zaidi.
Hayawe yawi hatimaye yamebaki masaa machache kuweza kupangwa ile draw ya michuano ya Kafu. Tunazungumzia klabu bingwa pamoja na shirikisho. Yamebaki masaa machache. Wewe unamtamani nani katika kundi lako?
Mimi kwa sababu wao ambao tunaonyesha kuchukua ubingwa wote tunaanza poti 1. Kwa hiyo siwezi kusema namtamani nani. Mimi atakaye kuja yoyote, kwa sababu lengo la kwenda kuchukua michuano hii ni lazima ukutane na timu zilizokuwa imara. Kwa hiyo mimi niseme draw ikitoka yoyote atakayepangwa, kwa sababu niko kwenye michuano huwezi kumchagua. Unaweza ukachagua leo, mwisho wa siku unakutana na mtu. Kwa hiyo sisi Simba tuko tayari. Tuko tayari kwa sababu ya michuano na muda umefika, yoyote tukayepangiwa nao. Nafikiri hizi ndio michuano za kuonyesha kwamba umetumia gharama ya wachezaji kwa ajili ya michuano, na michuano hii ndio inayoongeza status ya michuano. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa, Simba tuko tayari. Tulipotangaza ubaya ubwela tunamaanisha nini target yetu na nini ambacho tunakifuata. Kwa hiyo nafikiri kimataifa wapange yote atakayepanga draw, mimi niko tayari Simba Sports.
Mtani wako Yanga yeye anamtaka Mamelodi arudiane naye.
Ndio ilivyo, kama hujafika mjini utatamani leo, ndio tulivyo wa Tanzania leo hii. Hujaenda Ulaya unatamani uende Paris, uende New York kwa sababu ulimbukeni na ushamba ulipo. Uwezaje, unaanzaje kutamani Mamelodi? Wewe umeingia kucheza kwa sababu ya Mamelodi? Umeingia kucheza kwa ajili ya timu zote na utakiwa upambane na mtu yoyote. Huwezi kumchagua. Ukianza kuchagua mtu maana tayari una hofu. Sawa, michuano hii hutakiwi kuchagua mtu. Wewe umeenda kwa ajili ya michuano, subiri draw ipango ucheze yote. Au unapanga na Mamelodi ya kukwanyua inakuwaje? Una mbavu ya kupambana na Mamelodi? Sawa.
Wanasema walifungwa msimu uliopita kwa goli la Mazabe Mazabe.
Masikini yoyote ukipoteza 5,000 utaiwaza miaka mitatu kwamba pale station nilipoteza 5,000. Lakini tajiri vitu kama hivyo vinaondoka na kupita. Huwezi ukawa unawaza kila siku. Sisi tumefanywa mambo hayo sana na Waarabu. Na wala hata hatuwazi. Tumeenda Algeria, tumeenda wapi, tumefanywa mambo hayo kibao, lakini kwa sababu tunajua target yetu ni ipi. Kudondoka kwa leo unajifunza, unaenda mbele. Lakini leo hii ukihojiana nao wametudhulumu mwaka jana.
Akili za maskini hizo na akili za timu ndogo.
Wana kikosi
Yaani tukio moja wewe unawaza miaka 5, na maana leo hii wamemfunga 5. Ukiongea na hoja zote wakikwama, tulikupiga 5, si 5 hizo tulishapiga na sio hadithi. Yaani ni vitu ambavyo vya kupita. Kwa hiyo sisi vipo kwenye uwezo wetu. Ndio maana nakwambia mtu mwenye njaa akipoteza leo 5,000 ataiwaza miaka 5 kwamba nimedondosha 5,000, lakini ukiwa kwenye uhakika kwenye maisha yako sio vitu vya kuwaza.
Wana kikosi cha kupambana na timu yoyote duniani.
Kama wana timu yote hawezi kuchagua timu. Kama ana timu yote huwezi kuchagua useme naomba nikutane na timu hii. Ukiona mtu anachagua anakutana na timu hii, hana uwezo huo. Simba Sports sisi tuna uwezo, tunamtaka yeyote. Lakini huwezi kukaa namtaka fulani namtaka fulani. Kwa nini umchague fulani? Ukimchagua fulani wewe ni dhaifu. Ukiwa kwenye michuano jipange kwa ajili ya kupambana na timu zote zilizoko mle. Na uwezi kwenda mle kwa sababu huwezi jua. Ili uende finali unaweza kukutana na huyu na huyu na huyu. Lakini namtaka fulani namtaka fulani. Huo ni udhaifu na unyonge. Hawana timu hizo za kupambana na hao watu. Huko ndio tunaenda kuonyesha kwamba kwa nini tuko kule. Huko kule kwa sababu ya kupambana uliopo. Kwa huwezi kuchagua timu eti nataka kucheza na huyu. Ni udhaifu huo.
Ikitokea nafasi imepewa kurudiana na Coast leo, utawafanya nini?
Huwezi kusema kwamba haiwezi tokea hiyo. Ila kama inatokea vile tulivyowachukulia Coast ni tofauti, kwa sababu watu hata mwanzo walianza kuongea kusema wale wameshakuwa Coast ambao wako upande wa pili. Kwa hiyo kama tutakutana nao, mechi tulivyo approach mechi iliyoisha tofauti na mechi hii. Inawezekana labda kocha aliwaambia kidogo wa relax, maana sasa hivi anakuja atagundua ni mechi nyingine, kama ambavyo tulikutana na Real Tripoli, kila mtu akaamini kwamba Dar es Salaam mnyama anakufa. Kilichomtokea Real Tripoli baada ya hapo ni nini? Nadhani hata wenyewe Coast hawezi kuombea hicho kote nacho. Hata leo ukiwaambia Coast wakutane na Simba hawezi kuombea hilo. Wanajua zama itakayowakuta.
Shukrani sana.
Asante sana.